Mama?
Neema, kuna nini mwanangu?
Mama, Kelvin ndiye baba yangu.
Baada ya miaka yote? Mungu wangu.
Kwa nini ulikuwa wewe?
Lulu mwanangu, haujambo? Nilikumisi sana.
Mimi si jambo mama, habari za siku nyingi.
Niko salama mwanangu. Hongera, umependeza.
Ashukuriwe Mungu.
Niambie sasa mwanangu.
Samahani mama, hivi uniambia kwa mwanangu Neema anafanya kazi kwenye familia ya nani?
Kwa nini mwanangu? Au kuna jambo aliko sawa?
Hapana mama, nataka tukujua mtoto kwa mama hakui.
Huyo mwanamke anaishi naye ni mtoto wa rafiki yangu wa huko Tukuyu Mwakaleli. Ameolewa na kijana mmoja hivi tajiri, hivyo aliomba nitafutie dada wa kazi.
Na vipi huyo mwanaume anaitwa nani?
Kwa kweli simjui vizuri, namjua tu huyo mwanamke, ila niliwasikia anaitwa sijui Kelvin hivi na isivyo.
Kelvin.
Kelvin akiwa na maumivu makubwa sebuleni, ghafla mlango unasikika ukigongwa kwenda kufungua.
Baada ya miaka mingi ya maumivu, hatimaye zamani ilisimama mbele yake uso kwa uso. Lulu,
Umeweza bado kukumbuka jina langu?
Kwa hiyo wewe ndiye Lulu?
Kwa mara ya kwanza, Brian alianza kuona upande ambao hakuwahi kuujua wa baba yake.
Sikiliza, hii inaniuma sana.
Na hapo Lulu akaona maisha ambayo yangeweza kuwa ya mtoto wake kama asingekataliwa. Lulu, mimi.
Usianza samahani Kelvin. Nimechoka sana na maumivu kuliko hayo maneno.
Anaonekana anajifungua.
Hii ni kali.
Acha kurekodi, msaidieni.
Ulichelewa kufikiria hilo. Umefukuzwa kazi kuanzia leo.
Kodi miezi 2 utaondoka lini?
Tafadhali nipe siku moja tu.
Chelewa sana.
Niache shule. Hapana. Sitaki uishi maisha kama yangu. Tafadhali usiseme hivyo tena. Nina mimba.
Sikiliza, hii siyo yangu. Tafuta mtu mwingine wa kumdanganya na usinipigie tena.
Unajua nilipitia nini baada ya kunikataa? Nilifukuzwa kazi nikiwa na mimba yako. Nililala njaa. Nilizunguka hospitali peke yangu. Nilifungua bila mtu wa kunishika mkono.
Mtoto wako alikuwa analia usiku kwa njaa na wewe huku ulikuwa unaishi maisha mazuri.
Nilikuwa mjinga.
Hapana Kelvin, hukuwa mjinga, ulikuwa mkatili.
Kwa nini ulikuwa wewe?
Sikujua chochote kuhusu hili, lakini ulimuumiza mwanangu bila kujua ni damu ya nyumba hii.
Naomba unipe nafasi nirekebishe kila kitu.
Utawezaje kurudisha miaka yote ambayo Neema alikosa baba? Utawezaje kufuta ukweli kwamba watoto wetu walipendana?